Yes. Bana, najua hii itakustajabisha kwa sababu ni miongoni mwa kitu ambacho kimezua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa baada ya kaka wa Diamond Platnumz kuomba radhi kupitia IG yake, na mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia maswali yamekuwa ni mengi sana kwa kile ambacho kinaendelea kwa kaka wa Diamond Platnumz, namzungumzia mtu mzima Romy Jons, baada ya kuomba radhi kupitia IG yake kwa kile ambacho kilikuwa kimeendelea ama kwa yale ambayo aliwahi kuyatenda kwa marafiki zake ama kwa watu wote ambao wamemzunguka kwenye harakati zake za maisha, si ndio? Sasa mambo ni mengi sana na mazito makubwa ambayo yameibuka baada ya kuomba msamaha huo kupitia IG yake. Sasa cha msingi ni kwamba hakikisha umesha subscribe, pia ume turn on notification ili uweze kuwa kwanza kuendelea kufurahia hiki ambacho mnakuwa unakitazama kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante na karibu sana. E bana, unaweza kujiuliza maswali mengi sana miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, haswa baada ya kaka wa Diamond Platnumz, namzungumzia Romy Jons, kuomba msamaha. Hili ni jambo ambalo si la kawaida sana kwa watu mbalimbali ambao wamezoea kuwaona wasanii ambao wamekuwa wakiendelea kufanya mbanga zao kwenye mziki wa Bongo Flava. Sasa kikubwa ni kwamba watu wanajiuliza maswali mengi sana, kuna kipi ambacho amekiona ambacho kimempelekea mpaka Romy Jons akaenda kuomba radhi kupitia IG yake. Lakini pia si jambo la kawaida sana kwa watu kuanza kuomba msamaha hasa kwenye mitandao ya kijamii, sehemu ambayo wanaamini kabisa ni watu wengi ambao wanakuwa wanatazama. Lakini pia nikukumbushe, imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii wa mziki wa Bongo Flava kufanya vitu kama hivyo, alafu mwisho wa siku baadaye wakaja wakavifuta, kwa sababu huwaga ni temporary post ambazo wanakuwa wanaziposti, baada ya muda mfupi huwaga wanazifuta. Sasa kwa upande wa Romy Jons sijajua kile ambacho kimeendelea ni nini ambacho kimemkumba mpaka kufikia hatua ya kuomba radhi, na mwisho wa siku mpaka zikawa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikukumbushe kwamba kwa siku za nyuma kidogo Romy Jons alikuwa na tour yake ambayo alikuwa ameenda nayo na aliendelea kufanya vizuri kabisa, akiwa na promote albamu yake, si ndio? Yes, sasa kupitia ukurasa wa Romy Jons ambayo ina Bruti ameandika kama ifuatavyo: Asalamu alaikum. Okay, ameanza na salam. Okay, asalamu alaikum wa alaikum salam, si ndio? Alafu pale chini akasema, ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba radhi ndugu zangu, marafiki zangu wote niliwahi kuwakosea na hata waliowahi kunikosea, tuweze kusameana na kuweza kufunga Ramadhani hii kwa amani na furaha na kuweza kutubu kwa yote tuliyomkosea Allah. Inshallah. Hiki ndicho ambacho amekiandika pale chini. Akasema, niombeni radhi pia kwa wafanyabiashara wenzangu na mashabiki zangu kwa ujumla kwamba sitoweza tena kuchukua show events mpaka hapo tutakapomaliza mfungo inshallah. Hiki ndicho ambacho alikiandika Romy Jons. Kwa sasa hivi pia ameomba radhi wafanyabiashara wenzake ambao anafanya nao kazi. Unajua kabisa kuna issue za mashow na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi Romy Jons hatapokea issue yoyote ile ambayo itamhitaji kwenda kufanya mambo ya show na vitu vingine kama hivi. Kwa sasa hivi hatategemea kuvifanya mpaka pale ambako mwezi wa Ramadhani utamalizika, si ndio? Hiki ndicho ambacho alikuwa amekiandika Romy Jons kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo hii imekuwa ni kama swala fulani hivi ambalo linaweza likaa ni kama elimu kwa wasanii wengine pia. Ni vyema sana kuiga katika mfano ambao ameufanya kaka yake na Diamond, kwa sababu katika kipindi cha Ramadhani ni kipindi ambacho inabidi sasa watu wamrudie Mungu kweli kweli, na haswa hata kwenye masuala haya ya kipesa na nini na nini, inabidi kuna time pia tuyaweke pembeni, haswa hawa wasanii wa muziki Bongo Flava kwenye issue kama hizi za mashow na vitu vingine kama hizo. Bana, hizi ni update ambazo umezitazama na kuzisikiliza kupitia Kim Media. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi make sure kama bado hujasubscribe, umesha subscribe kupitia Kim Media ili ujiwekee nafasi nzuri ya wewe kuwa katika familia ya Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG, si ndio? Sasa kama unaitazama kwa mara ya kwanza, nikujuze kwamba hii ni Kim Media, na kama bado hujasubscribe Hakikisha kwamba una subscribe sasa hivi. Subscribe, gusa maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, si ndio? Lakini baada ya hapo gusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kuendelea kufurahia pia na kuhabarika na Kim Media kutokana na habari mbalimbali ambazo utakuwa unakutana nazo kupitia YouTube account yetu. Utakuwa unapata nafasi ya kuzitazama, lakini pia kubwa zaidi kama pale ambako utakuwa tu umesha subscribe pia na kugusa alama ya kengele hapo chini, utakuwa ni wa kwanza kabisa, utakuwa umepewa favor ya wewe kutazama kwa mara ya kwanza, kwa sababu kuna taarifa ambazo zitakuwa zinakujia pale ambapo video mpya kabisa itakuwa imepostiwa kupitia Kim Media, utakuwa ni wa kwanza kuitazama, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Lakini pia kwa wewe ambaye umetazama alafu ukatamani sana washikaji zako pia waweze kupata nafasi ya kutazama, hakikisha kwamba pia unashare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako na marafiki na ndugu na watu wengine kama hao, ili kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri kabisa na wao pia waweze kupata nafasi ya kutazama kile ambacho wewe umekitazama kupitia Kim Media, halafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Lakini pia hakikisha kwamba sasa hivi tunafuatana kupitia Instagram page zetu, kupitia akaunti yangu ya Instagram natumia kama Otman Rogers, ni follow pale, mimi nitakufollow back, nitaona kile ambacho utakuwa umekifanya. Lakini pia tunaweza tukabonga tukadiscuss vitu kadha kadha ambavyo vinahusiana masuala mazima ya jamii, story mbalimbali tutadiscuss kule kupitia IG yangu, si ndio? Lakini pia tufollow kupitia IG yetu tunatumia kama Kim Media, itakuwa umetisha kila mwanaume, sio cha msingi kabisa. Hakikisha pia tunafuatana kule kupitia Kim Media Instagram, si ndio? Mambo ni mengi sana ya kufanya, kwa hiyo make sure kwamba haukai mbali na akaunti yetu ya YouTube inaenda kama Kim Media. Asante sana kwa time yako nzuri pia na kipekee, mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Asante na kwaheri kwa sasa.